Kwa kioo. Akishapandishwa hapo, mwenye kuja kuleta malalamishi anasema mwenye nataka unaitia, anaitwa fulani, anaketishwa kwa kiti, anaketi chini, na akisha keti anaambiwa ni fulani, haya nitakuitia yeye hapa. Anaitwa, wewe kuja hapa, keti hapa chini, kaa kitako. Ehe, karibia karibu tena. Sasa anapoitwa hapa, mwenye anayemtaka anakuja, picha yake inatokea. Si unaona yule amevaa yellow yule, huyo ndio tatizo yako. Unanielewa vizuri? Sasa huyu umemuona, unataka tufanye nini? Eh? Wewe unataka tufanye nini?
Tumukate.
Tukate. Haya, hapa kuna kisu ya kukata, kisu. Wengine wanatumiwa michale. Sasa unataka tumuue. Haya, ndunga hapa. Sema wewe fulani, umechukua shamba yangu kufa na nimekuweka ugonjwa wa kukufa. Haya, sasa huyu mganga hakuwa na matatizo. Mwenye kuja ndio ameleta malalamishi, na hii imetoka kwa mtu tu, na ni mkubwa sana wa dini, na hii ndio kikalio chake, kiti chenye anakalia hapa hapa hapa, lunga lunga hapa.
Hapa hapa hapa, wale wanaopiga injili.
Mshirikina mkubwa sana, lakini amejificha kanisani na anatembeanga na pasta wake. Hata mimi nilimuona, nimeshangaa sana, nilikuwa naona kama ni pasta, kumbe ni mtu mwenye misimu. Sasa hapa kuna madhabahu ingine yake, kaa hapo. Unaona, hii ni mali ya watu hii. Hizi ni zile uteo huwa anaenda nayo. Hiki ni kiti na nyumba yake ya kutembea nayo. Akishakalia hapa na akuweke hapa, hautakuwa tena. Alafu hii ni ile nguo nyeusi ya kuvalia. Hii ni nyungu. Hapo angalia vizuri. Nao hii ni ya kumwaga pombe chini na mbake. Na mpaka kuna midhea. Sasa majini yake ile ingine apostle amekamata na kuitia mahali anatianga ili ifanyiwe vile inafanyangwa. Sema amen. Lakini kwa sababu ni mtu wa hapa na anatembea sana, na unajua kimeumana kuliko aende kanisani akakamatwa na tumbo. Watoto wake wakakimbia na wako hapa tu. Sisi hatuwaibishi, lakini nataka nieleze watu waelewe. Sema amina. Kwa maana kuna watu wanatembea wanaenda kuita mtu kwa kioo. Ukiitwa kwa kioo kama hii, na hii ni madhabahu yake, unapata ya kwamba mwenye amekupeleka kule, kile atatanja kule, na akitanja jina yako, halafu angaramikia gharama za huko, ni lazima uadhirike. Sema ishindwe. Na nyinyi mnaenda wale mabasi wenu kumbavu zao ambao wanatupiga, unapata ya kwamba unapeleka shilingi 50. Sasa 50 na mtu ameuza ng'ombe yake, mwingine ameuza shamba akalete hapa, nani atashindwa? Eh? Wa 50 na ng'ombe ni nani ako na sadaka yenye maana? Ni wa ng'ombe, si ni ukweli? Wacheni tuwaambie ukweli, juu kule makanisani amwambi yangu ukweli. Hii imekuwa mali ya mtu na ameua wanawake 17 na watoto 27 na wanaume 9. Sasa baadaye aliitishwa mke wake akikaumana. Sasa hiyo ya mke ndio imesababisha haitanie majini yake ichukuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Na kesho tutachukua poso atamtembea hapa. Kuna Jaluo mmoja na Msomali mmoja waliweka nyongo ya majini kwa hii soko ili watajirike, lakini kesho watatairiwa hapa. Sema amen. Wakati mtumishi wa Mungu ameenda pale, amepata ya kwamba kuna mtungi wa damu, mtungi, na hiyo damu huwa inuki na yosi. Anachukua kwa watu kidogo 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 kidogo, na picha za askari moja anakunywa pombe sana hapa, mlevi. Halo, zilipelekwa huko na mwanamke hapa hapa, na baada ya kupelekwa jamaa akatupa kwa ulevi. Na OCS mwingine alikuwa hapa na akaenda kufa miaka ambayo imepita, picha zake zimepatikana huko. Mnanielewa vizuri? Mnanisikia vizuri? Akaenda kufa.